Kwa utukufu wako.
When your spirit speak to me,
Sema na watu wako Bwana. Bwana, unaposema nami kwa moyo wangu wote nitaitika, nitakubaliana nawe.
with my whole heart I'll agree. And my answer will be yes, Lord, yes.
Jibu langu litakuwa ndiyo Bwana, ndiyo.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord, saints.
Hayo maneno wa wimbo fulani. Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
I am Elder Cosme Sims,
Na mimi Mama Felicia Voke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 5 of our lesson.
Hiyo ni sehemu ya 5 ya somo hili.
Hallelujah. The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
Amen. The Lord have need of you.
Amen. Bwana anakuhitaji.
You know, and our last lesson 4, we ended with not having excuses to when it comes to working in the vineyard of the Lord.
Sehemu ya 4 ilikuwa inazungumzia tusitoe hesabu tunapoitwa, tunapotakiwa kufanya kazi ya Bwana kwenye shamba la Bwana.
When it comes to being available. Amen. Our song, the songwriter said, Lord, I'm available to you. Amen.
Mwimbo unasema Bwana niko nina nafasi.
We have to make ourselves avail. Yes.
Natakiwa tuwe na tujitoe muda, tujiweke tayari, tuwe tayari.
Amen. Where much is given in ministry, much is required.
Mwenye kupewa wajibu mkubwa kwenye huduma anadaiwa mengi zaidi.
Amen.
Amen.
And here, I would like for you to turn your Bibles to Luke, the 9th chapter,
Tuelekeze Biblia zetu Luka sura ya 9
starting with verse 57.
kuanzia mstari wa 57.
And I'm going to expound, and I need you to interpret, please.
Tutasoma katika jina la Bwana.
And verses I'll be reading, I'll be expounding on verses 57 through hallelujah 62.
Nitatafsiri. Nitaelezea kuanzia mstari wa 57 mpaka 62.
And Jesus, at verse 57, Jesus traveling with his disciples,
Bwana alisafiri na wanafunzi wake.
and a certain man came unto him and said, Lord, wherever you go, I'll go with you.
Kuna mtu akaja akamwambia, utakapoenda na mimi nitaenda.
And Jesus said, foxes have holes and birds have nests, but the Son of Man don't have nowhere to sleep or lay his head.
Yesu akamwambia, mbweha wana, mstari wa 57. Let me start with 57.
Hallelujah. And another one, he told him, he said,
Let me start 57, 58. Oh, you want me to just expound?
okay, I want you to interpret what I'm saying.
Gotcha.
I'll start again. In verse 57, there was a certain man that said, Lord, I will follow thee
57, 57. Kuna mtu alimwambia, Bwana nitakufuata popote utakapoenda.
wheresoever you go. And Jesus said unto him, foxes have holes, birds have nests, but I don't have anywhere to lay.
Yesu akamwambia,
You going to follow me?
akamuuliza, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa, utanifuata?
And he said unto another, he said, follow me.
Akamwambia mwingine, nifuate.
But he said, Lord, allow me first to go home and bury my father.
Bwana akasema, Bwana nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Jesus said, let the dead bury the dead, and go thou and preach the kingdom of God. Amen.
Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukatangaze ufalme wa Mungu.
This person said, Lord, I'll go with you, but I need to go home and bury family first before I go with you. You know, he said, no, let the dead bury the dead. Let them deal with that. You go and preach the gospel, the kingdom of God. You go thou, you go and preach the kingdom of God.
Akamwambia aende ahubiri ufalme wa Mungu.
Amen. So he giving them instruction to go and to preach.
Alimpa maelekezo aende, alafu akatangaze ufalme wa Mungu.
But he's giving an excuse.
Huyu mtu anatoa sababu.
Remember, God don't want to hear a whole bunch of excuses.
Kumbuka, Mungu hataki kusikia masababu mengi.
God, what moves God is faith,
Kinachomgusa Bwana ni imani, kutii.
obedience. Amen.
Amen.
Faith, faithfulness.
Uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
And then another one also said, Lord, I will follow thee, but let me go home and say goodbye to my family, my house.
Mwingine akasema anaomba nafasi akaage familia yake.
And Jesus said in Luke 9:62, Jesus said unto him, no man
Yesu akamwambia, mtu
having put his hand to the plow
aliyetia mkono wake kulima
and looking back is fit for the kingdom of God.
Kisha akaangalia nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu.
If you are plowing
Ukiwa unalima,
to lay crop, and you have two oxen
kupanda mazao, una ng'ombe wawili kuwavuta,
to pull it, do you look back as they pull?
unaangalia nyuma wanavyovuta,
You may not get a straight line.
unaweza mstari usinyooke.
Amen.
Amen.
To plant your crop.
Kupanda mazao yako.
But forward still is God's will.
Tunatakiwa tuangalie mbele na tusonge mbele.
God said he take no pleasure in, he said no man,
Amesema hakuna mtu
any man that looked back,
anayeangalia nyuma,
that put his hands to God's work
anayeshika mikono yake kwenye kazi ya Bwana kama mtumishi wa Bwana,
as a minister is unfit for the kingdom of God.
hafai kwa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Luke 14 and 12.
Luka 14 na 12.
Amen. It's a story, a parable about the Lord had bid, hallelujah, them to come to supper to eat. Let's read that. It says, I want you to read 4, 12 and 13, please.
Nitasoma 12 na 13 katika jina la Bwana. Akamwambia yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, waite rafiki zako, wala ndugu zako, wala jamaa zako, wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu. That's 40, that's 13.
Read 14 and 15, please.
14, 15. Nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu.
Amen. Jesus is saying when you make dinner, when you're showing hospitality, don't just show it to family members and friends. He said, or your kinsmen or neighbors, certain rich neighbors. But he said, when you make a feast, call for the poor.
Ukifanya karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu.
Call for the maimed, the lame, the blind. Amen. And he said, you'll be blessed in doing so,
Utabarikiwa kwa kufanya hivyo,
because they can't repay you
kwa maana hawawezi kukulipa kwa sababu ya umaskini walio nao.
because of their poverty. Amen.
Amen.
And God said when it comes to blessing you, he talked about in the resurrection of the just, that's when recompense will come for you
Ndipo ambao utapata thawabu
and your obedience to his word.
na kutii kwako katika neno la Mungu.
And in verse 15, it says, hallelujah, and when one of them had set the meat with him, heard these things, he said unto him, blessed is he that shall eat bread in the kingdom of God. Did you read that? Okay. I'd like you to read 16, 17, and 18, please.
16 mpaka 18 katika jina la Bwana nitasoma. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Verse 18.
Hallelujah. And he said unto him, a certain man made a great supper and bid many. He had supper and made and asked for many to come. And he sent his servant at supper time to say to them that were bidden to come, for all things were ready. The dinner was ready.
Amen.
And 18, and they, hallelujah, began to make excuses one by one, all with one consent, began to make excuses as to why they can't come.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The first said unto him, I have, hallelujah, brought a piece of ground, and I have need to go and see it. I pray thee, have me excused. Hallelujah. And another said, I have brought 5 yokes and an ox, and I go to prove them. I pray thee, have me excused. He's making excuses. And another said, I have married a wife, and therefore I cannot come. I'd like for you to read 19 and 20.
19 na 20 katika jina la Bwana. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja.
Read 21.
21. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete.
So the servant came and showed his Lord these things. And the master of the house, being angry, said to his servant, Go out quickly into the streets and the lanes of the city, and bring hither the poor, the maimed, and the halt, and the blind. And the servant said unto his Lord, It is done as thou hast commanded, and yet there's room. And the Lord said unto the servant, Go into the highways and hedges, and compel them to come in, that my house may be full. And I say unto you, that none of those men which were bidden, which I invited to come, shall taste of my supper. Read down to 24, please.
Nitasoma 22 mpaka 24 katika jina la Bwana. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu.
25 and 26. And there went a great multitudes with him, and he turned and said unto them, If any man come to me and hate not his father, mother, wife, and children, and brethren, and sister, yea, yes, and his own life also, he cannot be my disciple. Read those verses, please.
Tasoma 25 na 26. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
God, hallelujah, had gave this parable, but what I perceive is what he's saying is that God is saying he's standing at the door and he said, come.
Bwana alitoa mfano huu. Yaani ninavyoelewa ni kwamba anatuambia amesimama mlangoni, anasema njoo kwa wote wale wanaotakiwa kuokolewa.
He's saying, come to all that they may be saved. There's an altar call every day for people to be saved.
Kila siku watu wanaitwa waokolewe.
And God having need of you.
Bwana anakuhitaji wewe.
The Lord having need of you as a witness.
Bwana anakuhitaji wewe kama shahidi wake.
Your testimony, your witness, and your preaching should be come to the Lord.
Yaani wewe kuhubiri kwako na kuita kwako ni kwambia njoo kwa Bwana, njoo uokolewe.
Come and be saved. Amen.
Amen.
And the door is open and God is bidding people to come to be saved every day, but they saying we will not do it.
Lakini watu wanakataa, wanasema hawataki.
I don't have time.
Sina nafasi.
One said, I got a wife at home. I got to take care of her.
Mwingine akasema ana mke nyumbani hawezi.
I can't come. Another one said, I got a farm. I got me some oxen. I got to check it out.
Mwingine ana shamba, mwingine ana mifugo, inabidi akafuatilie.
Hallelujah. Another one said, I got to go bury my loved ones.
Mwingine anaenda kumzika mpendwa wake.
I want to go say goodbye to my family before I follow you.
Mwingine anataka kuaga familia yake kabla ya kumfuata Yesu.
God don't want to hear any excuses.
Bwana hataki kusikia sababu zozote.
He said, go and go and preach the God, the kingdom, the gospel of God.
Akisema nenda
Go preach the kingdom of God.
hubiri injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
If God said go, you go. If God said wait, you wait.
Akisema subiri, subiri.
If God said be still, you be still.
Akisema utulie, utulie.
And see the salvation of the Lord.
Na usikie utukufu wa Bwana.
You say, my heart is fixed.
Moyo wangu uko thabiti, fahamu zangu zimeamua kufanya mapenzi ya Bwana.
My mind is made up to do what the Lord say do. Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu,
And disobedience is worse than witchcraft, the prophet said to Saul.
na kutokutii ni sawasawa na dhambi ya uchawi.
Amen.
Haleluya. Nabii alimwambia Sauli.
And the Lord said, if you can't forsake, the word here is used hate, but and spiritually, and a synonym of it is forsake,
Yaani neno kuforsake ni kukana, sio kuchukia.
to leave. In the other epistles and the other writings, they say forsake.
Maana yake ni forsake, yaani kukana, kuacha.
So if you can't forsake your mother, your brother, your sister, your father, everybody, even yourself for his name's sake.
Hata wewe mwenyewe na watu wote hao wa ndugu zako wa karibu, kwa ajili ya jina la Bwana. Kama huwezi kuwa mfuasi wa Yesu.
Amen. Even your own life, you cannot be his disciple.
Huwezi kuwa mfuasi wa Yesu.
You cannot be a child of God.
Huwezi kuwa mtoto wa Mungu.
The songwriter said, Lord, I surrender all.
Huwezi kuwa mwanafunzi wake. Ndio maana mwimbaji alisema, najitoa yote kwa Yesu, namtolea yote kwa Mwokozi wangu, na yote namtolea Yesu.
I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender all. You got to give your all to Christ.
Inabidi utoe yote kwa Yesu.
He said, if you're lukewarm, I'll spew you out of my mouth.
Ukiwa vuguvugu atakutema.
He'd rather that you be hot or cold.
Ni heri uwe baridi au moto.
Amen.
Amen.
So here in this portion of the lesson, God do not want excuses.
Bwana hapendi kutoa masababu.
The word of God said you're inexcusable, old man, that you don't know.
Ndio tunaambiwa hakuna mwenye sababu ya kusema eti hajui.
All the anointed men and women of God that are preaching,
Watu wote hao wanaohubiri
all the Bibles that you can access to know something about salvation, the salvation of our Lord and Savior Jesus Christ.
na Biblia zote hizi zilizopo duniani, hasa hii ya kweli tunazungumzia,
All the social media, all the telecast preaching that comes on radio and TV,
redio, televisheni, mitandao, kote kuna mahubiri. Hamna atakayetoa sababu.
Facebook, YouTube, you name it.
Hakuna mtu atakayetoa sababu.
And you don't know nothing about Jesus.
Na hujui chochote kuhusu Yesu.
You heard about Jesus.
Umesikia hilo jina,
You heard of the name of Jesus, but you just don't care.
lakini hujali,
And you just won't do it because you don't have time.
na kwa sababu huna nafasi, huna muda, uko busy.
Well, let me tell you about time.
Ngoja nikwambie kuhusu muda.
Heaven is forever and ever.
Mbinguni ni milele,
For those that go to heaven, it's everlasting.
wanaoenda mbinguni ni milele,
And hell is forever and ever, where the worm never dies.
na jehanamu pia ni milele, ambako funza wa kule wanaokula nyama za watu hawapumziki, moto haupozi.
Of fire and brimstone. And it's a place of torment for those that, hallelujah, that do not have the Spirit of God.
Ni sehemu ya mateso kwa wale ambao hawana roho wa Kristo,
And it's forever.
ni milele.
So my advice is to make time
Ushauri wangu kwako ni kwamba tafuta nafasi, tenga muda, weka kipaumbele,
and see. Find, the Lord said, if you seek me, you will find me.
mtafute. Bwana amesema mkinitafuta mtanipata.
But so many say, I won't hearken unto this.
Wengi wanasema hapana, sitafuata, sihitaji yote haya, sina muda.
I won't follow this. I don't need this. I don't have time. And when they say they don't have time, they make an excuse.
Wanaposema hawana muda ni sababu tu wanatoa.
So you don't have no excuses.
Hivyo huna sababu.
All excuses been hung on the tree, been nailed to the tree with Christ.
Sababu zote ziliwekewa kwenye msalaba wa Yesu.
You're inexcusable, man, that you say you don't know or nobody never told you about salvation.
Hamna mtu mwenye sababu ya kusema hajawahi kusikia kuhusu wokovu.
And the Lord needs you.
Na Bwana anakuhitaji wewe.
The Lord, hallelujah, have need of you and me to preach this word,
Anakuhitaji mimi na wewe tuhubiri neno hili,
to warn every man.
kumuonya kila mwanadamu.
Amen.
Amen.
That his salvation is available and he's coming for a church without spot and blemish.
Kwamba wokovu wake uko wazi, uko huru na anakuja kwa ajili ya kila mwanadamu.
Because when he come to rapture his church,
Akija kunyakua kanisa lake,
and he, like the parable said, it was one that tried to creep in and to the wedding party.
aliyekuja katika ile harusi.
And he said, friend, because the wedding party is when him being the groom,
Kuna mtu alijaribu kunyemelea akaingia bila kualikwa vizuri, haiko tayari. Yeye akiwa ndio bwana harusi,
he's coming to receive his bride, which is the church.
anakuja kupokea kanisa lake ambalo ndio bibi harusi.
And here he gives the parable about somebody wanting to sneak in and crash the party.
Mtu anayetaka kuingia bila kuwa tayari, hastahili kuwa pale.
But he got caught at the door.
Akakamatwa mlangoni,
And the Lord said to him, friend, where's your wedding garment?
akamuuliza, nguo yako iko wapi ya harusi?
The wedding garment of the saints is white linen.
Nguo ya harusi, nguo ya watakatifu ni nguo nyeupe.
Hallelujah. But where is your wedding garment?
Akaulizwa, ya kwako iko wapi?
How come you're not properly dressed?
Mbona hujavaa sawa sawa?
Bind him hand and foot and cast him into outer darkness.
Akamfunga mguu na mikono, akamtupa kwenye giza la milele,
There will be weeping and gnashing of teeth.
ambapo kuna kilio na kusaga meno.
His soul is hellbound
Nafsi yake ilitupwa jehanamu.
because he tried to, hallelujah, force his way in, but there's no other way but God's way.
Hakuna njia nyingine. Alijaribu kupitia njia ya mkato, njia isiyo halali kuingia mbinguni.
Water and spirit to see the kingdom of God. Water and spirit to enter the kingdom of God.
Maji na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Luke 14 and 27.
Luka 14:27.
Just interpret what I'm saying. It said, whosoever doeth not bear his cross, no, correction. And whosoever doeth not bear his cross and come after me cannot be my disciple.
Tasoma katika jina la Bwana. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
I said that earlier about dying daily and picking up your cross daily and following Jesus.
Nilisema awali kuchukua msalaba yetu na kumfuata Yesu.
Jesus said, you don't bear your cross,
Yesu amesema usipobeba msalaba wako,
you don't make no spiritual sacrifices daily,
usipojitoa kila siku,
huh? You cannot be my disciple.
huwezi kuwa mfuasi wa Yesu.
And Matthew 22 and 14, for many are called, but few are chosen.
Mathayo 22:14 inasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Hallelujah. And talk about being a witness.
Anazungumzia kuwa shahidi.
Hallelujah. Isaiah 43 and 10.
Isaya 43:10.
43 and 10, he said, ye are my witnesses, saith the Lord,
Nyie ni shahidi wangu, asema Bwana,
and my servants who I have chosen,
na watumishi wangu niliowachagua,
that ye may know and believe me,
mkaweze kunijua na kuniamini
and understand that I am he.
na kuelewa kwamba mimi ndiye yule.
Before, hallelujah, and he says, hallelujah, before me there was no God formed,
Kabla yangu hakuwepo Mungu aliyeumbwa,
neither shall there be after me.
wala hapata kuwepo mwingine baada yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say, well, if God is one, why is he giving, why is he giving everything to Jesus?
Mtu anasema kama Mungu ni mmoja,
Or why is Jesus, we have to see the Jesus where God the Father is there, and he said there's no other God. Because God, the word of God say in the scriptures that he made himself twain.
Mungu, kwa sababu maandiko yanasema Bwana alijigawanya mara tatu.
God made himself not one but two to reconcile the world back unto himself through Christ Jesus.
Akajigawanya kupatanisha ulimwengu pamoja naye kupitia Yesu Kristo.
Jesus testified himself, me and my Father are one.
Bwana Yesu alishuhudia kwamba yeye na Baba ni wamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Glorify thy name as it was in the beginning. And the God the Father said, I will glorify, I glorify once and I'll glorify it again. But he said, your name. Jesus said, glorify your name to the Father.
Sema tukuze jina lako kwa jina la hili.
And what name he talking about? Jesus.
Jina hilo ni la Yesu Kristo.
In heaven there's one. The Father, the Word, and the Holy Ghost, and they all one.
Yote hao ni wamoja.
Father in creation, Son in redemption, Holy Ghost in the church.
Baba katika uumbaji, Mwana katika ukombozi, Roho Mtakatifu katika kanisa.
Thank you, Jesus. And there's three that on earth agree in one: the water, the Spirit, and the blood.
Asante Yesu.
And they all agree in one.
Wote hao watatu wanakubaliana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So I wanted to make sure you understand that.
Na ni vizuri ukaelewa hayo, nataka uelewe hayo.
Isaiah the 43:11.
Isaya 43 mstari wa 10.
Even I am the Lord. He said, even I am the Lord, and beside me there is no Savior. Read.
Mstari wa 10 nitasoma katika jina la Bwana. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kuwa kujua na kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine. That is 10.
I'm on 11. Read 11 and 12, please.
11 na 12. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu.
Verse 12. And I have declared and have saved, and I have showed when there was no strange God among you. Therefore ye are my witnesses, saith the Lord, that I am God. We witnessing that Jesus is Lord, that Jesus is God.
Amen. Tunashuhudia kwamba Yesu ni Bwana, yeye ndiyo Mungu,
Amen. He said, ye are my witnesses. And even in the New Testament, Jesus said, ye are my witnesses, and you will testify of me, saith the Lord.
kwamba sisi ni washahidi wake na tutamshuhudia yeye,
In the beginning of this, Isaiah 43:10, he said, ye are my witnesses, saith the Lord, my servants in who I have chosen.
kwamba mtumishi wangu ambaye nimemchagua.
Amen.
Amen.
Holy people, heaven belongs to you.
Watu ambao ni watakatifu mbinguni ni ya kwenu.
If you live right, heaven belongs to you.
Kama ukiishi sawasawa na maandiko, mbinguni ni ya kwako.
If you pray right, heaven belongs to you. If you have the Holy Ghost, heaven belongs to you.
Ukiomba sawasawa, maandiko ni yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu, maandiko ni yako.
Amen.
Amen.
Nothing but the righteous shall see God.
Hakuna isipokuwa wenye haki ndio watamuona Mungu.
Hallelujah. Interpret what I'm saying, please.
Amen.
And he said unto them,
Na akawaambia,
it is not for you to know the time or the season
si juu yenu kujua nyakati wala majira
which the Father hath put in his own power.
ambayo Baba ameweka chini ya mamlaka yake,
But ye shall receive power
bali mtapokea nguvu
after that the Holy Ghost has come upon you.
baada ya wakati ule Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu,
And ye shall be my witnesses unto me both in Jerusalem
nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu,
and all of Judea and in Samaria and unto the uttermost parts of the earth.
katika Judea yote na Samaria na mpaka mwisho wa dunia.
The Great Commission in which God has given us, hallelujah,
Kazi aliyotuita alituagiza Bwana Yesu kubwa,
to witness his glory. Amen.
kushuhudia utukufu wake. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
To go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Kwenda ulimwenguni kote na kuihubiri Injili kwa viumbe vyote.
Amen.
Amen.
Father, in the name of the Father and of the Son, not Father, Son, and Holy Ghost. Because those are titles.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
You making three tabernacles.
Amina. Unaweka yani unafanya madhabahu tatu.
God is one.
Mungu ni mmoja.
In the name of the Father.
Kwa jina la Baba.
Jesus is a Father in creation.
Yesu ni Baba katika uumbaji.
In the name of the Son.
Kwa jina la Mwana,
Of and of the Son, not in the name of the Son, of the Son. Amen.
Amen.
Son in creation.
Katika uumbaji.
Father in creation, Son in redemption, and Holy Ghost in the church. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost.
Na Roho Mtakatifu katika kanisa. Ndio inasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay. Thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sin.
Tutamuita jina lake Yesu, ataokoa watu wake na dhambi zao.
No other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Hakuna jina lolote tuliloitiwa isipokuwa kwa jina la Yesu.
And God has given him a name above every name.
Na Mungu amempa jina lililo juu ya majina yote.
That at the name of Jesus, every knee shall bow in heaven, on earth, and under the earth.
Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa mbinguni, chini ya mbinguni, hapa juu, hata juu ya mbinguni.
And every tongue should confess that Jesus is Lord.
Na ndimi zote zitakiri Yesu ni Bwana.
Every tongue should confess that Jesus is Lord,
Kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana,
to the glory of God the Father.
kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen.
Amina.
The power's in the name of Jesus.
Nguvu yupo katika jina la Yesu.
Healing in the name of Jesus.
Uponyaji katika jina la Yesu.
Salvation in the name of Jesus.
Wokovu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
1 Peter 3:16.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:16.
Having a good conscience towards God,
Kuwa na dhamira njema katika Bwana,
whereas people speak evil of you
yaani watu wakikusemea mabaya
as evildoers,
kama waovu,
that your good conversation in God, that they may be ashamed, those that falsely accuse your good conversation in Christ.
waone haya wale wanaokushtaki vibaya katika mazungumzo yako katika Yesu Kristo.
You preaching the good news, the gospel.
Uhubiri Injili,
Your conversation is holy, is righteous in God.
mazungumzo yako ni matakatifu katika Bwana.
People hating on you,
Watu wanachukia,
but you putting them to shame.
lakini unamwaibisha
Amen. That falsely accuse you
ambao wanakushtaki kwa uongo
because of the truth that you speak in Christ Jesus.
kwa sababu ya ule ukweli unaosema katika Yesu Kristo.
Remember, they can't do nothing against the truth but for the truth.
Hawawezi kusema chochote mbele ya ukweli na katika ukweli.
For it's better, the word of God said, that you suffer for well-doing than evil.
Ni vigumu, yani ni afadhali uteseke kwa kusema mema kuliko kuteseka kwa kufanya mabaya.
Amen.
Amen.
Isaiah 50:4.
Isaya 50 mstari wa 4.
Hallelujah. I want you to go there for me. We're going to read Isaiah 50, verse 4 through verse 7. And I'm going to begin to read.
Nasoma 4 mpaka 7 katika jina la Bwana.
The Lord God has given me the tongue of this learned, that I should know how to speak a word in season to him that is weary. He waketh morning by morning. He waketh mine ear to hear as to learn, to the learned. Read that, please.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. That is 4.
The Lord had opened my ears, and correction. The Lord had opened my ears, and I was not rebellious, neither turned away back. Read.
Mstari wa 5. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma.
So 4, it says that the Lord wake me day, I'm walking day by day.
Hallelujah. And the Lord is showing me how to speak his word. I'm walking in his word. I'm not weary. Hallelujah. As of what he teaches me morning by morning. And he waketh me, hallelujah, in my ear to hear. I have an ear to hear and to learn what God is saying to me.
Amen. Nami nimepata kusikia na kuelewa kile Bwana anachosema naye masikioni pake.
Say that in Swahili. Amen. And verse 5, he opened my ears. And I'm not being rebellious to God.
Yaani anasema hakuwa mkaidi kwa Bwana,
I'm not saying no to God.
hasemi hapana kwa Bwana,
And now I'm not turning away from God.
na wala hageuki kinyume na Bwana.
Amen.
Amen.
I read 6 and 7, please.
6 na 7. Nalitolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu, sikuficha uso wangu, usipate fedheha na kutemewa mate. That is 6 and 7.
And 7, yes, please.
Maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya.
It said, I gave my back to smiters. I gave and my cheek to them that pluck off the hairs. I hid not my face from shame and spitting. It's people that's going to persecute you. They want to physically hurt you. They want,
Kuna watu ambao wanataka wakudhuru kimwili na kwa njia zingine zote.
but I see in the Bible, Jesus said, if one smite you on the cheek, give him the other one.
Naona kwenye Biblia Bwana Yesu alisema ukipigwa kofi upande mmoja geukia mwingine.
If they ask for your coat, give it to them.
Wakiomba koti lako,
You know, I hear in God's word that if your enemy hunger, feed them.
kwamba adui yako akisikia njaa mpatie chakula,
And if they do wrong to you, he will contend with them that will trouble you.
kwamba akitendea vibaya atapambana na wewe na wale wanaokupambana na wewe, atakutana nao, atapambana nao,
He's going to get them. And he will even heap coals of fire on their head, the Bible says.
atawawekea makaa ya moto kwenye kichwa chao.
That's what Jesus said. So the Lord will fight and continue. God will protect you.
Bwana atakulinda.
Amen.
Amen.
But I'm turning the other cheek when they get violent.
Kwamba tugeuzie upande wa pili wakitutendea mabaya.
Amen.
Amen.
It was 40 with a vow that vowed that they wouldn't eat or drink anything till they killed Paul. But God sent an army to deliver Paul.
Lakini Bwana alituma jeshi kumwokoa Paulo.
Amen.
Amen.
So here in verse 7, it says, for the Lord God will help me.
Kwa maana Bwana Yesu atanisaidia.
Therefore shall I not be confounded. I'm not confounded. I'm not confused. I know for certainty that God will save me.
Ninaomba Mungu ataniokoa.
God will help me.
Mungu atanisaidia.
Again, he's a ever, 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 ever present help in time of trouble.
Ni msaada wa karibu wakati wa shida.
Amen.
Amen.
This poor man cried, and the Lord delivered me from all my fears, all my troubles.
Mtu huyu alimlilia Bwana na Bwana akamwokoa na tabu zake zote.
It's written in the Psalms.
Imeandikwa kwenye Zaburi.
Therefore have I set my face as a flint,
Hivyo nimeweka uso wangu kama gumegume,
and I know that I shall not be ashamed. Amen.
ninajua kwamba sitatahayari.
I'm going to continue to say, thus says the Lord.
Naendelea kusema, asema Bwana.
No matter what the circumstances is, I'm going to stand on the word of God.
Nitasimamia neno la Bwana,
I'm going to continue to fight the good fight of faith.
nitapambana vita vyema vya imani,
I'm going to continue to be willing and obedient that God will bless me and that heaven will continue to be my home.
nitaendelea kuwa mtii ili mbinguni kuwe ndio makazi yangu ya milele,
And having compassion and making a difference.
nikiendelea kuwa na rehema na kusaidia watu kuleta tofauti katika maisha yao.
But at the same time, pulling some out of the fire
Lakini hapo hapo nikimtoa mtu kwenye moto,
and saving myself
huku nikijiokoa na mimi mwenyewe pia kwa hofu na kutetemeka katika Bwana.
with fear and trembling unto the Lord. Amen.
Amen.
On the day of Pentecost, he said, save yourself from this untoward generation.
Siku ya Pentekoste Alisema jiokoe na kizazi hiki kiovu.
I do all I can to help my fellow brothers, my fellow sisters, but I still have to save myself.
Nitafanya kila kitu ninachoweza kuokoa mtu mwingine, lakini hapo hapo nitakuwa nikijiokoa mwenyewe.
Praise God. And our last readings will come from Matthew's and Revelations.
Somo letu la pili la mwisho litakuja Mathayo na Ufunuo wa Yohana.
And I just want to expound on Matthew 19 and 27 through
Mathayo 19:27 mpaka 30.
30. And sometimes we wonder, we know as saints that we have eternal life.
Saa nyingine tunajiuliza, tunajua kama watakatifu tuna uzima wa milele.
But sometimes our memory get a little short and we ask a question, well, what is my reward? If you're witnessing to someone about the kingdom of God and eternal life,
Ikiwa namshuhudia mtu kuhusu ufalme wa mbinguni, uzima wa milele,
he said, what do I get out of it? What's my reward other than forgiveness of sins and
kwa yule anayejiuliza thawabu yake ni nini? Haleluya. Kuhusu ondoleo la dhambi.
eternal life?
Haleluya.
And Matthew 27 and 28, read those two, please.
Nitasoma 19 mstari wa 27 na 28 katika jina la Bwana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yeye akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
So Peter asked a question to the Lord. He said, behold, he said, we left everything for you and followed you. What shall we have there? If it's hard for a rich man to enter the kingdom of God, if it's hard for him, it'd be easy for a camel to enter through the eye of a needle than somebody that's rich. What would be our reward for that?
Amen.
And Jesus said unto him, verily I say unto you, truly I say unto you, that ye which have followed me in the regeneration, when the Son of Man shall sit in the throne of his glory, ye also shall sit upon 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel.
Amen.
We know that even the question said, do you know the saints will judge the world and angels? It's written in God's word that we're going to do that. Amen.
Amen.
Because we're going to be just like him.
Amen.
And as, hallelujah, Moses, he sat in the wilderness and he judged the people all day in the hot sun.
Musa alikuwa akihukumu watu, akiwatatua matatizo yao siku nzima juani.
And his father-in-law came to him.
Baba mkwe wake akamwendea, na baba mkwe wake alikuwa hata hamtumikii Bwana.
And he didn't even serve the Lord. But he see that he was burning himself out.
Aliona anajichosha,
He said, man, you sitting in the sun and you judging the people all day and all night. You going to wear yourself out.
akamshauri, akamwambia utajichosha kwa njia unayotumia, unahitaji msaada.
You need help. And all these people around here, and you can't get nobody to help you?
Watu wote hawa huna mtu wa kukusaidia.
It made sense to Moses.
Kwa Musa alielewa ule ushauri.
And Moses, the elders that he had, he appointed some over 50 and some over 100
Wengine akapangia 50, wengine 100,
to help him judge the people every day.
kusaidia kutatua matatizo ya watu kila siku.
Amen.
Amen.
You can't do it all. God didn't call you to do it all.
Mungu hajatuita kufanya yote.
That's why we help us one to another in the body of Christ with different gifts.
Ndio maana tunasaidiana katika mwili wa Kristo kutumia karama mbalimbali tulizo nazo.
Amen.
Amen.
But what amazes me about it, those elders that he had, which one of them that the Bible says stepped up and said, here am I, Moses. What is it that you want me to do?
Ndio naona akasema kama wale watumishi aliowachagua wakamwambia, naweza kusaidiaje?
What is it that you want me to do for the Lord? Can I help you? If you have a willing mind, amen,
Ukiwa na ufahamu, akili iliyokuwa tayari kusaidia, kutumika, kumtumikia watu wa Mungu,
to serve the Lord, to serve God's people. Amen. There's some extra blessings in that.
kuna baraka za ziada katika hiyo.
Read 29 and 30, please.
29 na 30 katika jina la Bwana.
Matthew 19, 29 and 30.
Sura ya 19. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza.
The Lord said that everyone that forsake, here's the word forsake for hate.
Unaona ile neno la kuacha,
Forsake house, brethren, sisters, fathers, mothers, wives, children, land, for my name's sake, shall receive a hundredfold and shall inherit everlasting life. Amen.
watarithi uzima wa milele.
That's a great deal for salvation.
Amina. Hicho ni kitu chema sana kwa ajili ya wokovu.
That's a great deal with benefits in serving Jesus.
Hizo ni katika faida za kumtumikia Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But many are called, many that are called first shall be last, and the last shall be first. Amen.
Amen.
Not having respect to person.
Kutokuwa na upendeleo yoyote.
For John the Baptist is the greatest of all the prophets.
Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko wa manabii wote,
But the least in the kingdom of God is greater than John the Baptist.
lakini mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji.
And the Lord says in Revelations 21:4, and God shall wipe away all tears. These are more benefits
Hizi ni faida zaidi za kumtumikia Bwana Yesu.
of serving Jesus. And God shall wipe away all tears from their eyes,
Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
and there shall be no more death,
wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo,
nor sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain,
wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
for the former things are passed away.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
And he that sat upon the throne said,
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Behold, I make all things new. And he said unto me, Write,
Akaniambia, andika,
for these words are true and faithful.
kwa maana maneno hayo ni amini na kweli.
And he said unto me, It is done.
Akaniambia, imekwisha kuwa.
I am Alpha and Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the waters of life freely.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya uzima bure.
He that overcometh shall inherit all things,
Yeye ashindaye atayarithi haya,
and I will be his God,
nami nitakuwa Mungu wake,
and he shall be my son.
naye atakuwa Mungu wangu, atakuwa mwanangu.
Revelations 22:12, and behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according to or as his works shall be.
Samahani. Haleluya. 22 mstari wa 12 inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
I am Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Blessed are they that do his commandments.
Heri wazifuao,
Blessed are they that do his commandments,
wamebarikiwa wale wazitiio za amri zake,
that they may have a right to the tree of life and may enter in through the gates unto the city.
kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa malango yake.
He which testified these things saith, Surely I come quickly. Amen.
Yule ashuhudiaye yeye mwenyewe kuyashuhudia yasema haya, asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu.
Even so, come, Lord Jesus.
Amina, na uje Bwana Yesu.
The grace of our Lord Jesus Christ
Neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote.
be with you all. Amen. This concludes our lesson.
Amina. Hii inamalizia somo hili.
The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
God bless you, saints.
Bwana Yesu awabariki watakatifu.
And God be with you.
Bwana Yesu akawe nanyi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.